أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأراقب الرحمن جل جلاله، وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الإنسان، علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وسيدنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وأصلي وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. ملك الملك وملك الملوك، تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وترزق من تشاء بغير حساب. Ama ba'du, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqarraba ulyanan walau kana kasiya, ikiwa mwanadamu hawezi kuvaa vazi la uchamungu, basi huwa uchi hata kama amevaa mavazi. Hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi na fadhila nyingi ambazo kwamba ametuneemesha sisi wanadamu. Ikiwa neema ya kwanza kabisa ni neema ya kuwa wewe ni Muislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna dina inda Allahi alislam, hakuna dini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataikubali siku ya Kiyama isipokuwa dini moja peke yake, na dini ya Uislamu. Ukiwa wewe ni Muislamu, ukiwa wewe umebahatika kuwa ni Muislamu, ni neema kubwa kabisa, unabudi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na neema nyingi, ikiwa neema ya uhai, neema ya pumzi na zingine nyingi, sio kwa ujanja wetu, sio kwa uwerevu wetu, isipokuwa kwa nguvu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna budi kusema alhamdulillah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, wa mji huu mzuri, Wa mji huu wa utulivu, mji huu wa Kehancha, Mwenyezi Mungu awajalie wote ambao kwamba wanauma, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, na wale wote wafanya biashara Mwenyezi Mungu anawirishe biashara zao, na wale watoto ambao kwamba wanasoma Mwenyezi Mungu awape ufahamu wa mitume na uelewa wa manabii. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu wa Kehancha, mada nitakayozungumzia leo ni utukufu wa elimu. Utukufu wa elimu, alilmu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kisha akamfundisha uwazi. Akasema tena aya nyingine, hal yastawi alladhina walladhina la ya'lamun, je, wako sawa wanaojua na wasiojua? Kwa hakika hawako sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitilikia mkazo katika ubora wa elimu akasema, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslima, kutafuta elimu ni lazima juu ya Muislamu wa kike na Muislamu wa kiume. Hadithi zingine wengine wakisema ni dhaifu, ile hadithi yasema talabul ilmi walau bisin, tafuta elimu japokuwa ni nchi ya China. Hii maana si kwamba alikuambia uende China kutafuta elimu, isipokuwa ilikuwa ni umbali mrefu wa kutafuta elimu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mtu ambaye kwamba ana ilmu hawezi mjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ambaye kwamba hana ilmu hawezi kufanya kitu kwa ustadi, kwa uweledi na kwa uzuri. Ilmu ndio jambo la kwanza kabisa. Ikiwa wewe ni Muislamu na huna ilmu, ni hasara kubwa, kwa sababu utaswali vipi? Utafunga vipi? Alilmu wa huwa maarifatullahi ta'ala. Ilmu itakupelekea wewe kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa maarifatu nabiyihi, na kufahamu mitume wake na maswahaba wake, wa maarifatu dini lislam, na ilmu itakupelekea wewe kujua dini ya Kiislamu. Leo maalafu shadidi, wengi katika miongoni mwa Waislamu ukiwaelezea nguzo za Kiislamu ni ngapi, ni mtihani. Leo usomeshe Muislamu ukamwambia nguzo za Kiislamu ni ngapi, cha ajabu utapata majibu tofauti tofauti, na huyu ni Muislamu ana miaka 5, miaka 4, miaka 6 ndani ya Uislamu. Kisa kimoja, jamaa ajita yeye ni msomi na akijigamba kwamba yeye ni msomi katika sehemu ya mujtama, katika hii mambo ya kutoa fatwa lazima uwe mbobezi wa ilmu. Jamaa anafika sehemu anaulizwa, ewe shekhe, nguzo za Uislamu ni ngapi? Kwa kuwa yule mavazi aliyovaa na mwonekano aliokuwa nao anatambuliwa kuwa ni shekhe. Anaulizwa, shekhe, nguzo za Kiislamu ni ngapi? Yule bwana anamwambia yule mtu aliyemuuliza, nguzo za Kiislamu yategemea na msikiti ulivyo. Msikiti ukiwa mkubwa, nguzo za Kiislamu zinaweza ikawa nyingi, na msikiti ukawa ni ndogo, nguzo za Kiislamu yaweza ikawa ni ndogo. Huyu mtu anategemewa katika mujtama, anaulizwa dini, nguzo za Kiislamu ni ngapi? Anasema inalingana na msikiti. Kisa kingine katika hii swala kujifunza lugha za Kiarabu, katika swala ya kujifunza lugha zingine, Kizungu, Kifaransa, Kiitaliano ni muhimu sana, kwa sababu uweza ukatembea nchi tofauti tofauti. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, bwana mmoja anaenda Saudi Arabia kufanya kazi, na alikuwa ni mraibu wa kuvuta sigara. Alikuwa ni mraibu wa kuvuta sigara. Kama tunavyofahamu, kuna watu wanapendana sana, mlevi, mvuta sigara, mvuta bangi, hawa watu wanapendana sana. Leo ufike sehemu unamvuta sigara, kwamba mtu anavuta sigara, hamwezi mkanyimana, mtapeana, mtasaidiana. Yule bwana ameenda Saudi Arabia kufanya kazi Saudia, kufanya kazi kwake, ikafika msimu wa mvua mvua, baridi baridi jioni, na yeye ni mvutaji sigara, akamwona Mwarabu pembeni wavuta sigara. Sasa yule bwana hajui Kiarabu, lakini ana Kiarabu chake cha kubangaiza bangaiza.
Sasa anahitaji kuomba sigara, steam zimempanda kichwani, anaomba sigara kwa Mwarabu vipi? Na yeye hajui Kiarabu. Angalia huyu bwana maajabu anavyoomba Kiarabu, anaomba sigara kwa Kiarabu. Akamsalimia yule Mwarabu, assalamu alaikum. Mwarabu akamwambia wa alaikum assalam. Akamwambia kwanza uridu hii, na moja ya ishara uridu, uridu. Mwarabu anashangaa ile hii maana yake nini? Yule bwana baada ya siku anamwambia Mwarabu uridu nar, uridu nar. Mwarabu bado anakuwa haelewi uridu nar nini, moto. Mpaka baada ya siku yule bwana katika pita pita kwa Qur'ani kwenye msikiti akasikia aya zikisoma, kama vile Mwarabu, ya Sheikh uridu jahannam, uridu jahannam. Masheikh akashangaa, uridu jahannam, kumbe maskini ya Mungu alikuwa anataka sigara. Uridu jahannam, jahannam ni sigara kwa sababu ni moto. Kwa hiyo ni muhimu Waislamu kusoma lugha ambazo kwamba za kigeni, Kizungu, Kifaransa. Lakini ala kuli hali Waislamu wengi tumekuwa tuthamini madarasa, maustadhi wamekuwa hali yao ni duni. Leo mzazi yuko tayari kulipa school fees ya shule 50,000 kwa wakati, lakini 500 ya madrasa atamsumbua ustadhi kumzungusha, mara hali ni mbaya, mara hivi, mara vile, ili hali huyu mtoto anasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia ofa ya Mwenyezi Mungu anawapa wazazi ambao kwamba watoto waliohifadhi Qur'an. Mwenyezi Mungu anawapa ofa siku ya Kiyama, mtoto aliyehifadhi Qur'an, Mwenyezi Mungu anamwambia yule mtoto ingie janna. Mtoto yule atakataa, atamwambia ya Allah, siwezi ingia peponi, siwezi ingia janna, mama yangu na baba yangu wako wapi? Mwenyezi Mungu anamwambia baba yako na mama yako waliniasi mimi, wako motoni. Mtoto yule anakataa kuingia peponi, anamwambia ya Rabbi, siwezi ingia peponi kama baba yangu na mama yangu wako motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula anamuita ya Malik, watoe wazazi wake huyu kijana wapeleke peponi, kwa sababu ya kuhifadhi Qur'an, kwa sababu ya utukufu wa kusoma dini ya Uislamu. Lakini leo tuko tayari mtoto kusoma mambo ambayo kwamba sio ya Kiislamu, japokuwa ni muhimu, lakini Uislamu ni muhimu zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ni mengi ya kuzungumza, ni mengi ya kuelezana, lakini kwa sababu ya wakati ni mdogo, Mwenyezi Mungu atujalie tupate nafasi zingine na tukielezea mengi kuhusu utukufu wa elimu. Mpaka hapo niseme wassalamu alaikum wal afwa minkum.